Kuja kwa njia ya taratibu kabisa kwa ajili ya kuheshimu
Kuna wakati nilipita kwenye moto, ilionekana kabisa ndiyo mwisho wangu.
Haya.
Kuna wakati nilipita kwenye maji,
Haya.
Kama kidogo sawa
ilionekana ndiyo mwisho wangu, lakini maji hayakunigharikisha, hata ule moto haukuniteketeza.
Yes. Sikuweza kukaribisha. Ndio.
Kibinadamu ilikuwa ni ngumu kutoka katika tanuru la moto, kutoka katika mikono ya maadui.
Ndio. Haya. Yes. Haya, hivyo ndivyo ilivyo kabisa.
Kibinadamu ilikuwa ni ngumu kutoka katika tanuru la moto, kutoka katika mikono ya maadui, kuponyoka katika mitego yao.
Inapendeza tu ukiwa na Mungu tu kila kitu shwari. Vigelegele, vigelegele. Yes. Yeah.
Ni mkono wa Mungu umenitetea, ni mkono wa Mungu umenifunika.
Ndio. Haya.
Kama sio Mungu nisingekuwa hapa.
Yes.
Ayo, mkono, mkono wa Mungu uko mahali pote.
Haya. Nasema karibuni kabisa, maana mmefika mahali pasawa, mahali ambapo Mungu ameandalia. Mungu akubariki kabisa ndugu yangu.
Hakika
Yes.
amenipigania, ni Mungu katikati ya adui zangu.
Yes. Haya.
Oh, ni Mungu Baba, ni Mungu,
Haya.
ni Mungu, ni Mungu wa mbinguni.
Huyo ni bibi harusi mtarajiwa, tafadhali. Kama wewe umeweza kuingia, ni kwamba msafara wa kumleta bibi harusi mtarajiwa kwa ajili ya matayarisho ya mchango ingawa bado siku chache zenye tu. Halafu kwa tunakuja tujishuhudieni kabisa. Haleluya. Yes. Ndio. Ni Mungu wa bahati sana huyo. Ndio. Yes. Ndio. Haya. Tunamuona pale basi. Haya, matron tafadhali. Elekeza vizuri matron. Tafadhali. Elekeza vizuri. Upande wa bibi harusi mtarajiwa akaweze kufika mahali ambapo anatakiwa. Basi nasema Mungu awabariki kabisa timu hii ambayo imemleta bibi harusi mtarajiwa ni kwa ajili.
Ah, mnasikia nzuri.
Yes. Haya.